Aisee, hakuna mtu asiyependa kuona nyumba yake inavutia, lakini licha ya hayo hakuna jambo linalonyong'onyesha kama unahitaji kupata upepo wa nje, lakini hakuna kivuli chochote cha kupumzikia. Jina langu ni Doreen na hii ni The Document ya Swahili Times, na leo nimekuandalia miti bora ya kupanda nyumbani kwako itakayoleta mvuto na kivuli. Mti wa mwalon ni mti mzuri ambao unaweza kufikia urefu wa mita 40 na upana wa mita 10. Ni mti mgumu sana lakini haivumilii joto. Sasa kwa wakazi wa Dar es Salaam, mti huu pengine kidogo ukawa unaleta shida. Kwa maeneo yenye ubaridi au hali ya hewa ya kawaida, inafaa zaidi kupanda mti huu kwenye nyumba yako. Mti wa flamboyant. Huu ni mti wa mapambo sana, unakuwa haraka katika hali ya hewa bila baridi. Maua yake mekundu yanapendeza na kuleta mvuto wa nyumba. Inakuwa hadi urefu wa mita 12. Ingawa ikiwa bado na umri wa kati haitoi kivuli kikubwa, lakini inapokuwa na umri mkubwa hutoa kivuli kikubwa zaidi. Miti hii tangu ikiwa midogo ina tabia zaidi ya kukua kwa upana, ikichukua matawi marefu zaidi kuliko unene wa shina. Kuna mti unaitwa mti wa upendo. Unajulikana pia kama mti wa Yuda ama mti wa Yudea. Kwa kitaalamu unaitwa redbud. Kusini mwa Ulaya na Asia, miti hii imepandwa zaidi katika mbuga na barabara. Inakuwa tu kwa urefu wa mita 6 mpaka 12. Maua yake ni ya kushangaza. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba sio tu kwamba inatoa kivuli kizuri, lakini pia utapenda na unaweza kuyalinganisha kwa mtindo mzuri wakati wa vuli au msimu wa baridi. Mti wa mchungwa au limao. Kwa kawaida hatufikirii machungwa kama miti ya kivuli. Ni kweli kwamba kawaida hutumiwa tu kama miti ya matunda, lakini unaweza kukupatia kivuli kizuri sana ukaketi kwa ajili ya mapumziko, hasa wakati wa mchana. Miti hii ni ya kijani kibichi na ina maua mazuri sana ya kunukia. Kwa hivyo, bustani yako mbali na kuwa na mahali pazuri sana, utapata matunda kwa ajili ya afya yako pia. Mti wa chestnut. Pia unaweza kuulizia mti huu wa chestnut au pink flowered farasi. Inachanua katika chemichemi ikitoa maua ya waridi au nyekundu yenye urefu wa sentimita 20. Inakuwa katika udongo wenye rutuba usio na maji. Vivyo hivyo, hali ya hewa lazima iwe ya wastani. Kuna mti wa magnolia. Ni mti wa kijani kibichi unaofikia urefu wa mita 30. Ina taji pana mita 4 mpaka 5 na majani makubwa ambayo yanaweza kufikia urefu wa sentimita 30. Huchanua katika majira ya kuchipua, hutoa maua meupe yenye upana wa inchi 30 ambayo yananukia vizuri sana. Inahitaji udongo wenye rutuba pamoja na hali ya hewa ya joto. Kwa leo sina la ziada, mtazamaji wa Swahili Times. Leo nimekuletea orodha ya miti bora ambayo unaweza kupanda nyumbani kwako, ikakuletea kivuli kizuri, lakini pia ikaleta mvuto wa nyumba yako. Na dunia ni kama kijiji kwa sasa. Kama kuna mti ambao umeupenda, unaweza kwenda sehemu ambazo wanauza miti ukajipatia mojawapo kwa ajili ya nyumba yako. Mimi naitwa Doreen, usisahau kusubscribe, kulike na comment pia, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa Swahili Times.